Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Hoi hoi wanavumbua TV, hoi hoi wanavumbua TV, bado tupo kwanza, tupo kwanza kwenye michezo ambayo imetujili asubuhi ya leo, sisi tukiwa studioni huko, mziki kidogo kulia, ukisikia kwa mbali usihofu, maanake sisi tunamwabudu Mungu. Anasema mimi ndio Sayuni, lakini najua kuimba, nikiimba sana mtasema kwa nini unaimba baada ya kutoa taarifa na wamalizie mbii zenu. Ngoja tuende kwenye taarifa yenyewe. Taarifa iliyopo hapa ni kwamba iliyotufikia sasa hivi asubuhi hii inatuambia kwamba Simba Sport Club imesajili wachezaji wa kimataifa ambao wanauelewa, wana uwezo, wana nguvu, wana strong, wana uwezo kupambana timu yoyote Afrika klabu bingwa, iwe Zamalek, iwe Ismailia, iwe Al Ahly, iwe Mamelodi Sundowns na timu zote zilizowahi kuchukua kombe la hapa Afrika. Yeah, ukianza kuangalia TP Mazembe imechukua mara 5, Zamalek mara 5, Al Ahly mara 8 ndio inaongoza klabu bingwa kuchukua. Lakini sasa Simba anataka aingie kwenye hizo timu ili iweze angalau na ichukua hata mara moja. Sasa imesajili wachezaji wazuri ambao wanaweza kupambana kwenye klabu bingwa, sio kwenye timu ya ligi kuu ya Tanzania tu. Achana hilo sasa, migogoro ya Simba, huyo kiongozi wa Simba alikuwa anaongea jana usiku akihojiwa na Vumbua TV kwamba yeye anasikia kwa hakuna migogoro Simba, japokuwa watu wanasema kuna migogoro. Unajua kwenye watu wengi lazima kuwepo na vitu vingi, lakini yeye kama yeye anaamini ya kwamba Simba ndipo ilipofikia kuonyesha kwamba Simba ni timu inayotokea Afrika Mashariki na inawakilisha vizuri kuliko timu zote, na timu ndio itakayeigwa kuliko timu zingine Afrika Mashariki na Kati, kwamba yeye ni timu kubwa kuliko nyingine. Maneno haya yamefikia pale baada ya kusemekana kwamba timu ya taifa timu ya Simba Sport Club wanasema kwamba ina migogoro, kwamba Mo anagombana na viongozi wake au na kamati la ufundi lake. Uongo mbani kwamba Mo bado yupo na ataendelea kuwepo kwa Simba, ndio maana ameongeza udhamini wa Extra One. Mo angekuwa na migogoro asingeongeza Extra One, na Mo anaipenda Simba, anaidhamini Simba, lakini ni shabiki wa Simba na ni mpenzi wa Simba. Anasema kwamba wataiona Simba kuwa nane nane ya mwaka huu itakuwa ni nane nane ya tofauti, yani Simba Day ya mwaka huu itakuwa Simba Day ya tofauti, Simba walivyosema. Sema anashusha timu toka Ulaya wanacheza nayo, afu sio ile mlioiona Sevilla. Sevilla ilikuwa nyota tu ya kutusafishia nyota, lakini anasema atashusha timu. Wanasema wanatunga wimbo mkali zaidi ambao utakuwa ni wimbo wa timu ya Simba Sport Club, utatangazwa kabla ya wiki moja, ili watu waweze kujua, ili siku ya nane nane waweze kuja kuimba. Sasa migogoro kwenye timu ya Simba Sport Club MT, migogoro kwenye timu ya Simba Sport Club hamna. Yaani Simba ni timu ambayo inajielewa, Simba ni timu ambayo inajijua. Asante sana, endelea kusubscribe na kulike, na mimi ndo Public wa Vumbua TV. Asante sana.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.